Hivi karibuni mtangazaji wa CNN Mkenya Larry Madowo alikuja Tanzania na kufanya mahojiano na Alikiba katika kipindi cha African Voices ambapo huzungumza na watu mashuhuri wa hapa barani Afrika. Kwa hiyo alikwenda pale katika headquarters za Crown na akazungumza na Alikiba. So hii ni interview ambayo inapatikana CNN na imerushwa CNN. Sasa katika mahojiano hayo Alikiba alikuwa anazungumza kwa Kiingereza lakini pia kwa Kiswahili zaidi. Unaona? Na baadhi ya watu wakawa wanahoji kwamba kwa nini Alikiba hajaongea Kiingereza, hajui Kimombo, kwa nini ameongea Kiswahili tu na vitu kama hivyo. Sasa amekuja kufafanua hapa akisema kwamba napenda kuwaambia mimi ni Mswahili na najivunia kuwa naongea Kiswahili. Napata tabu kuongea English kwa sababu sio lugha niliyozoea kuongea kila wakati, lakini naweza kusikia na kuongea tukaelewana, na kuweka emoji hiyo. Larry Madowo amei post hii hapa na akapiga makofi Alikiba. Huku chini sasa comments mbalimbali, ye mwenyewe Larry anasema mbona mwajivunia lugha ya ukoloni? Huku chini ni uvivu tu, hawa watu sahii wangekuwa wanaongea Kijerumani. Mwingine anasema citizens of most non-English speaking countries would have done the same. Ask them question in English and they will respond in their native language. I love this gentleman. Huyu anasema he is right, perfect response. Mimi ni opposite chake, lugha ya Kiswahili inanipeanga headache. I can't handle to be interviewed in Swahili. I will embarrass my ancestors and the nation. Huyu anasema hivi ndio mademu wa Kikuyu husema, sijui kuongea Kikuyu but nikiongelesha huwa nasikia tunugu. Mwingine anasema Alikiba always on fire. Huyu anasema we would appreciate the original Swahili version as well. I believe those that know Swahili will prefer that. Yeah, kwa sababu walichokuwa wanafanya hapa ni kwamba kulikuwa kuna mtu anaweka voice over ya Kiingereza. Nashangaa sana Kenya has a lot more venues to boost over Tanzania democracy, vibrant culture, tech innovation, but kujivunia kizungu, mashujaa wa Maumau wanageuka kaburini. Mwingine anasema kwani Kenyans don't hear vile Unai Emery or even the great Pep Guardiola speak English? Wape Alikiba break those fools. Mwingine anasema at least yeye anajikubali na halazimishi kama Copper and Diamond. Okay, so kuna hii hapa jibu la Larry Madowo lilipata reprise nyingi sana. Huyu anasema my English was brought at the expense of my heritage. I will boast in it because the price was steep. Okay. Mwingine anasema please remind him that Kiswahili is made up of borrowed words at least 10 languages including lugha ya ukoloni. Okay, kwamba lugha ya Kiswahili imetokana na lugha nyingi mbalimbali kama vile Kiarabu, Kihindi, Kireno na lugha mbalimbali. Huyu anasema tell him I love him and wanna meet him. Kiswahili kitukuzwe. Huyu anasema mbwa sisi, bora tunaelewana. Mtu akidhani kizungu ndio lugha ya kiwango cha juu ana upungufu wa kiakili. Ningerusha methali kama mbili tatu hivi, lakini kwetu ni Homa Bay, Homa Bay, wanielewa kaka. Wengine sio kujivunia, ni kulazimishwa. Kwanza wewe uko na accent ya Mwingereza, imekubalika dunia nzima. Mwingine anasema mbona mwajiri wako ni mkoloni, ama report in Swahili Jaluo and lose job. Okay, so hii wanampika pia Larry Madowo. Lakini ndio hivyo kwamba Alikiba yeye mwenyewe amesema kwamba anajivunia kuongea Kiswahili na kwamba Kiswahili ndio lugha ambayo anaiongea vizuri zaidi kuliko kujilazimisha kuongea lugha ambayo hayuko comfortable sana. So hayo ndio maneno yake Alikiba. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.